Ipo salama, basi ujue jeshi la polisi linalolinda raia na mali zake basi linahakikisha maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano yanakuwa salama. Tumepata ugeni hapa stesheni na sisi tukasema si vyema kwa wewe mwanafamilia unayetufuatilia tukiwa hapa stesheni kupata kuyasikia ya kwao ni yapi, lakini kama unavyofahamu stesheni siku zote inazungumza football. Vipi kwa upande wao, wanafurahia yale ambayo yanaendelea ligi kuu soka Tanzania bara? Haikuzuii kuwa mnyama, haikuzuii kuwa mwananchi. Tunatamani kujua kutoka kwa kiongozi wetu hapa yupo upande gani na atuambie majina yake kamili kabla mimi sijaanza kumuuliza maswali. Karibu uwe nasi Sako Kobako ili uendelee kufurahia mengi mazuri yanayotokea hapa stesheni. Jiji ni Dar es Salaam, eneo ni Posta. Kiongozi, heshima yako.
Salama, habari ya kwako?
Salama, uko vizuri?
Niko safi kabisa.
Salama bin Salmin.
Salama bin Salmin.
E bana, kwa majina tungependa kukufahamu kiongozi wetu.
Naitwa Inspector Emmanuel Kusekwa kutoka kitengo cha polisi jamii wilaya ya Kati.
Na Polisi Emmanuel.
Naam.
Hiyo tukirudi kwenye upande wa dini, Mungu pamoja nasi.
Sahihi kabisa. Uko vyema.
Mungu akiwa pamoja nasi, amani inatawala, upendo unatawala.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Stesheni hapa kuna tatizo lolote?
Stesheni ni salama. Sisi ni sehemu ya jamii, kwa hiyo tuko kwenye kijiwe chetu kama wanajamii tukishirikiana nao katika kuchangia hoja mbalimbali ili mambo yaende.
Na Bana, kama mwanajamii, inspekta wetu Emmanuel, wewe bana, upande upi unakufurahisha? Unajua kuna mnyama sasa hivi wanakuambia anajitengeneza, afu kuna huyu mwananchi yeye yuko fiti kalikiti, anaendelea kugawa dozi na anamtafuta mtu mwezi wa 10.
Mimi nipo upande wa mnyama.
Wewe mnyama.
Mimi mnyama.
Bana, Simba Sports.
Ateba. Ukiongelea Simba Sport unamgusa Ateba.
Ateba.
Naam.
Huyo mchezaji hapa stesheni wanakuambia balaa lake anamiliki majina ya wachezaji wawili wakubwa. Unawafahamu ni akina nani?
Wako wengi pale. Kwa hiyo unaweza ukakusanya ukamchukua, ukachukua, tunaanza na Azizi ukaunganisha na Chama, ukiwaweka pale unamtafuta mtu mmoja pale.
Ateba.
Ateba.
Yaani huyu Aziz Ki unamjumlisha pamoja na Clatous Chota Chama unapata chuma kinaitwa Lionel Christian Ateba.
Yes.
Bana ni bana kumbe.
Bonge la mtu.
Hivi alivyofunga lile goli na Azam Football Club ulisikia raha kiasi gani kuona mchezaji anakupa bao ambalo ni sehemu ya kupata alama tatu? Lakini vipi kwenye mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli katika dimba la Benjamin Mkapa?
Kwa kweli anatupa raha. Safu ya ushambuliaji ya Simba kwa sasa inaleta matumaini. Inatupa matumaini kabisa kuhakikisha kwamba ubingwa kwa kipindi hiki sasa hauendi pembeni tena. Hakuna makando kando, ni furaha tele kama ambavyo unaona watu wanafurahia.
Wenyewe wanakuambia wamesafisha maduka. Ni kweli hata wewe ulikuwa unatazama sasa kuna maduka ndani ya Simba Sports?
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Tumekula ice cream, tumesafisha maduka na tunaendelea kufurahia.
Mna enjoy football sasa hivi.
Ni burudani tupu. Naam.
E bana, wanayanga wao wanajiona kombe ni la kwao, licha ya kuwa haiwazuii wana Simba kuona safari hii pia ni zamu yao kuchukua. Ugumu unautazama vipi kwa namna ambavyo ligi imeanza? Young Africans wanakutana na mechi ambazo zinawapa changamoto licha ya kuwa wanaondoka na alama tatu, lakini idadi kubwa ya mabao ambayo wamezoea kuyapata haiwi vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Lakini kwa Simba Sports wao wanachokitazama ni kupata alama tatu, kuhakikisha kwamba wanajihakikishia nafasi ya kushiriki klabu bingwa kama ambavyo waliikosa kwa msimu jana, ambao hivi sasa wanashiriki katika upande wa shirikisho.
Nadhani mwenye macho haambiwi tazama. Kwa timu ilivyo sasa na kwa kiwango inachokionyesha hakuna sababu ya kuendelea kusema isipokuwa ni kuwakaribisha tu wana Simba wafurahie na wajiandae na ubingwa kipindi hiki
Hilo ndio ambalo wanatakiwa kulibeba.
kabisa.
Kama inspector ameidhinisha Simba Sports bingwa msimu wa 24-25, mwananchi unapinga wewe kama nani? Wanauliza swali huko.
Hakuna anayepinga, lakini kupitia nafasi hiyo pia niwakumbushe wananchi kwamba sisi jeshi la polisi tunathamini sana michezo.
Naam. Naam.
Tunathamini michezo na ndio maana kama sehemu ya jamii tuko kijiweni hapa kuchangia kuhusiana na masuala ya michezo, lakini pia kuwakumbusha wananchi kujenga mahusiano mema baina ya jeshi la polisi na wananchi. Na michezo ni sehemu kubwa ambayo inaleta burudani na kujenga mahusiano mazuri baina ya jeshi na wananchi. Kwa hiyo tunaunga mikono michezo na tuko pamoja na tuendelee kushirikiana pamoja kwenye hili.
Na nyie pia ni wana michezo.
Sahihi kabisa.
Mmekuwa mna michuano ambayo huwa mnaitayarisha
Mbali mbali tunakuwa na michuano ya polisi jamii na wiki moja mbili zilizopita tulikuwa na michuano ya polisi jamii Cup na tunatarajia kuwa Michuano ya Polisi Jamii Cup ngazi ya mkoa.
Naam.
Kwa hiyo tuwakaribishe sana wadau na nyote tushirikiane pamoja katika michezo.
Lakini wadau ndio hawa kutokea stesheni moja kati ya kijiwe kongwe, kijiwe chenye nguvu, kijiwe maarufu zaidi hapa katika jiji letu la Dar es Salaam. Vipi ushirikiano wenu katika mambo yenu ambayo mnakuwa nayo, lakini kama ambavyo umesema michezo inaunganisha jamii pamoja na jeshi la polisi, mnawahimiza vipi kuhakikisha kuwa wanaiona michezo ya polisi inakuwa na mvuto, inakuwa ina mwitikio wa wadau kusogea na kwenda kuwapa nguvu, kwa sababu sote ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunazungumza lugha moja.
Kwanza nimshukuru mwenyekiti wa kijiwe hiki ambaye alitupokea kwa mikono miwili kama sehemu ya wanakijiwe na wanatuunga mkono kwa 100%. Na niendelee kuwaomba na wengine wote tushirikiane. Tunajua michezo ni urafiki, michezo ni mahusiano, lakini michezo ni ajira kwa sasa.
Sahihi.
Kwa mtu anapokuwa na ajira, maana yake tunatengeneza maisha ya Watanzania kwa ujumla. Niwashukuru, niwapongeze na niwaombe tuendelee na ushirikiano huo.
Kwa hiyo wewe ulishacheza mpira au unacheza mpira mpaka hivi sasa?
Nimecheza mpira kidogo.
Umecheza mpira. Eneo gani ambalo ulikuwa unaweza kulimudu vizuri zaidi uwanjani?
Nimecheza mpira kidogo. Nilikuwa beki.
Wewe ulikuwa mlinda mlango. Yaani wewe ulikuwa kama Baka yule.
Mlinda mlango katikati, baka ya, nilikuwa nyuma.
Na Baka unamzimia sana yule.
Namzimia, lakini namzimia sana Chamalon.
Shemalon Fondo.
Chamalon ndio zaidi.
Oh, okay.
Naam.
Nikajua yule pia ni mmoja wa wachezaji ambao anakuvutia, maana nikimtazama kwenye mechi ya taifa pale, Mtanzania ambaye anacheza vizuri sana.
Nani obviously ni Mtanzania, lazima nivutiwe naye kwa kiwango chake kizuri, lakini anakaribia, anakuja, atamfikia Chemaloni muda sio mrefu.
Hivi internet ya Yanga sasa hivi inagoma kupandisha 5G?
Timu zimeimarika, yale makando kando sasa yanapungua, kwa hiyo changamoto hizo utaziona.
Unafurahi.
Nafurahi.
Fadlu Davids, mwalimu mpya, wachezaji wapya, nini ambacho unakiona
Tuna furaha. Tena mwalimu mwenye uzoefu ambaye anaujua mpira, sio mwalimu aliyesomea mpira, ni mwalimu ambaye ameucheza mpira kwa mafanikio.
huyo Fadlu Davids?
Kwa hiyo anajua kucheza na anajua kufundisha. Ndio maana unaona Simba hii ni Simba tofauti.
Kumbe mabadiliko yanatokana kwamba kacheza pia football.
Kacheza mpira kwa mafanikio na anafundisha kwa mafanikio.
Na wewe unafurahi zaidi kuona uwepo wako pale.
Nafurahi na tunafurahi zaidi. Na
Lipi ambalo mnalo kama rai yenu sasa jeshi la polisi? Tunafahamu nyie ni walinzi wa amani yetu, lakini amani ni tunu ambayo sisi tumejaliwa Watanzania kuwa nayo. Lipi unalo kama rai ya kuambia Watanzania, hususan watu wa stesheni, wadau mbalimbali ambao wanakusikiliza kupitia vyombo vya habari?
labda tu niwashukuru na kuwakumbusha, pamoja na kwamba tupo hapa kwenye kijiwe kwa ajili ya kuongelea masuala ya michezo, kama sehemu ya jamii tuchukulie michezo ni mahusiano, michezo ni urafiki.
Naam.
Haya majadiliano yetu yalenge kwenye kutufanya tuwe marafiki zaidi na kwenye kutupa mafanikio. Isifikie sehemu sasa mabishano yetu yakatupelekea kwenye vurugu na kusababisha uvunjifu wa amani. Najua kijiwe hiki hakijawahi kufikia hatua ya kuvunja amani.
Sahihi.
Kwa hiyo ni wasii tuendelee hivyo, na siku zote tuwe tuna mabishano ambayo yanalenga kutuburudisha na kutupa mafanikio zaidi.
Mwisho, japo si kwa umuhimu sana, zile bao tano zilikuweka kwenye hali gani?
Zile bao tano nishazisahau kwa sababu ni kipindi kirefu sasa zimeshapita. Wala sizikumbuki. Zilikuwa za mwaka gani vile?
Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 5 mwaka 2020.
Mwaka umepita siku nyingi. 20 na hata wewe mtangazaji ukumbuki 20 na ngapi?
Umezisahau zile.
Zilishapita. Tunaganga yajayo sasa.
Haya, tarehe 19 yatakuwa vipi sasa?
Ya, tunaganga yajayo. Kama yaliyotokea kwa Bakhresa ndio yanakuja tena.
Yaani
Yale yaliyotokea yanakuja sasa.
zile mbili zinaweza zikawa zaidi.
Zinakuja tena zingine.
Kwa hiyo tutegemea wakina Mukwala kufanya kwao kina
Mpaka leo mechi 4 ile timu haijafungwa, haina goli lilofungwa langoni kwake. Kuna goalkeeper pale.
hivi. Uimara wa Pimpin Kamara unaweza ukasema nini?
Ndio nimekupa mfano, nimekwambia mpaka leo hakuna mshambuliaji aliyeweza kutupia pale. Kwa hiyo hatutarajii atupiwe. Mpaka baada ya mechi ya 10 ndio tunatarajia goli pale.
Kwa hiyo hizi clean sheet zitapatikana sana hizi.
Mpaka mwisho clean sheet zinaendelea kuwepo.
Diarra anatakiwa ajipange kidogo.
Ajipange, mdaka mishale atadaka mishale, adaki mpira.
Kwa hiyo huyu mdaka mpira.
Huyu ni mdaka mpira, yule mdaka mishale.
Kwa wale waendelee kudaka mishale.
Wadake mishale na huyu adake mpira.
Bana, hivi wana Yanga hapa mnaweza kustahimili hiki anachozungumza inspekta wetu? Emmanuel, watu hawajatarajia kuwasagia kunguni Young Africans.
Sehemu ya michezo. Sisi kama marafiki wanajua kijiwe chetu kinatufahamu. Kwa hiyo na sisi tumegawana kama sehemu ya jamii tuchangie.
Umesikia ufahari kiasi gani kuiona Simba Sports ipo poti 1 kwa upande wa shirikisho barani Afrika, lakini Young Africans kuiona ipo poti 2 ukiachia ile Giants pale.
Nilitarajia kulingana na historia ya Simba katika michuano ya kimataifa kwamba Simba ndio nembo ya michuano ya kimataifa katika nchi hii na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Kumbe ile mpaka nyie mnalifahamu.
Kila mtu anajua hilo.
Okay.
Kwa Kwa hiyo hatukuwa na hofu wala hatukutarajia tofauti na hivyo. Ingekuja tofauti tungekuwa na wasiwasi sana kwamba inawezekanaje Simba kurudi poti 2. Simba ni poti 1 siku zote na itaendelea kuwa poti maisha yote, atakuwa poti 1.
Hata angekuwa klabu bingwa angekaa poti 1. Sasa angemuondoa nani pale? Maana unaona poti 1 ilivyo nzito.
Kuna watu wengi wa kuondoka pale.
Kuna Al Ahly, Esperance, Mamelodi, Mazembe.
Wa kwanza angeanza, wako wengi sana. Huyo uliyemtaja ukimtoa TP Mazembe angeondoka, angeondoka angebaki mnyama pale.
Akakaa mnyama. Yaani akakaa pale kwenye poti 1.
Pale pale poti 1 mnyama angekaa pale.
Sasa wanyama mbona hivyo
Nenda kaangalie, ukiziangalia renki pale zinakupa majibu nani anastahili kukaa pale.
kukaa pale kwenye poti 1.
Naam. Namba 7 Afrika.
Sasa kwa namna ambavyo umekaa shirikisho poti 1, kuna ambaye anakupa wasiwasi yoyote kwa
Kuna timu ya kutia hofu. Aliyetoka huyu ndio alikuwa anatia hofu kwa usajili mkubwa uliopita. Al Ahli Tripoli ndio alikuwa anaogopesha kwa usajili mkubwa.
Kwa kumbe wana Simba hapo sahihi kusema nusu finali ilichezeka, triple finali ikachezeka Mkapa.
Imemalizika kabisa, tunasubiri kombe tu.
Ili la shirikisho barani Afrika.
Tunasubiri kombe la shirikisho.
E bana, kwa hiyo wale wanaosema kwamba itakuwa najisi timu nyingine kushusha kombe la CAF hapa kama Simba Sports atalikosa. Na unaungana nao?
Kombe la shirikisho linaingia.
Kwa Simba Sports
Hofu yetu sasa ni kuona mtu anavuka makundi mwingine huyu ya klabu bingwa, ndio hofu iko pale.
inaweza ikawa changamoto.
Kuna mtu anahofia makundi pale, sijui kama anatoboa pale.
Asivuke makundi. Lakini unasikia majina yale.
Lakini tunamuombea, tunamuombea kwa Mungu inshallah tupate timu mbili zinazovuka kwenye makundi.
Ziende zote, Rombo hapo, bahari pia.
Zote ziende mbili, maana ni faida kwa nchi yetu, tuendelee kutengeneza jina kubwa la timu yetu na nchi yetu kwa ujumla.
Na unaitazama vipi ligi kuu soka Tanzania bara kwa raia wa kigeni ambao wanavutiwa zaidi kuja kucheza hapa, na imeonekana pia ni njia ambayo watu wanaweza kupita kwenda kwenye vilabu vingine vikubwa?
Naamini kulingana na mfumo mzuri wa serikali kuboresha viwango vyetu na ushirikiano mzuri unaopata sasa tuna ligi bora. Naamini hata huko tulikokuwa sasa kwenye nafasi ya tatu, pengine tunakwenda kwenye nafasi ya pili au ya kwanza sasa. Kwamba tunayo ligi bora ambayo kila mchezaji anatamani kuja kucheza kwetu. Ukizingatia mazingira mazuri ya amani, furaha, hata wachezaji wenyewe wanajisikia raha kuwepo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunatarajia watu wote watakuja kucheza kwetu. Na tunatarajia muda sio mrefu tutakuwa na ligi bora zaidi. Na ndio maana ninaombea timu zetu hizi zote zilizobakia ziende hatua ya mbele ili tufanikiwe wote.
Mimi nina ombi kwako kabla sijafunga kipindi, nina ombi kwako, na ili ni ombi ambalo nalipenyesha kutoka kwa wanastesheni. Nafahamu jeshi la polisi ni watu ambao wapo fiti kalikiti muda wowote, na wanastesheni pia wako vizuri. Tunaomba mechi baina ya watu wa stesheni na jeshi la polisi. Naomba nipenyeshe kwako inspector, ulifikishe mahala husika, na sijui kama litapita.
Hiyo imepita. Hiyo imepita. Tunapanga tarehe ya mechi.
Panga tarehe.
Mwenyekiti jiandae na timu yako. Tunapanga tarehe ya mechi. Tuko vizuri kabisa.
Mko vizuri.
Tuko vizuri, tunapanga tarehe ya mechi. Tuko vizuri, tunakukaribisha.
Tunakutegemea wewe kama shema
Tunakukaribisha pale, utanikuta mbele pale beki nimesimama.
Mimi nitakuwa ni naomba mimi niwe mwamuzi wa mechi.
Karibu, karibu, karibu sana.
Naomba niwe mwamuzi wa hiyo mechi.
Mwenyekiti, panga tarehe ya mechi. Panga tarehe ya mechi, tuko tayari.
Hilo limepita.
Jeshi la polisi tuko tayari kabisa, timu yetu iko imara na iko tayari.
Kwa mwenyekiti awasilishe barua
Kama sehemu ya jamii. Wala uhitaji barua mwenyekiti, wewe panga tarehe ya michezo, sisi tunakubaliana. Panga tarehe ya mechi tu. Wala hatuhitaji barua, panga tarehe ya mechi tu.
Naam.
Ni kupanga tarehe ya mechi, tujiweke, nyie mjiweke sawa kwa sababu sisi tuko sawa tayari. Sisi tuko tayari.
Muda wowote
Hata ikipangwa kesho tuko tayari.
linachezwa.
Ni mwenyekiti na timu yake sasa. Tuko tayari mwenyekiti, wewe jiandae tu.
Bana, mimi Inspector Emmanuel ni kushukuru sana, lakini neno lako kwa wanastesheni, wadau ambao wanafuatilia stesheni kupitia vyombo mbalimbali vya habari ni lipi hasa?
Niwashukuru sana, niwaombe sisi kama jeshi la polisi muendelee kutupa ushirikiano, mtuamini na tuendelee kushirikiana pale ambapo tuna taarifa za kiuhalifu na wahalifu, basi tupeane bila kuwa na hofu. Tutazilinda taarifa zenu na tutazifanyia kazi kwa wakati ili eneo la stesheni liendelee kuwa salama.
Jukumu la kuilinda amani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawajakabidhiwa Jeshi la Polisi Tanzania wala Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania. Ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha kuwa anapohisi kuna jambo lolote ambalo si la kiusalama, basi afikishe jambo hilo kwa vyombo husika. Tupo na Jeshi la Polisi Tanzania na leo tulikuwa tumeketi hapa na Inspector Emmanuel kuzungumza yale yanayohusiana na masuala mazima ya michezo. Tukikwambia station ni moja ya eneo tulivu, tuelewe tunamaanisha nini hasa, kwani ni moja ya eneo ambalo linaweza kushirikiana na jamii yote, si hapa tu ambapo tumepata ugeni wa Jeshi la Polisi Tanzania. Tarajia kuona mengine mazuri kutokea hapa stesheni. Kutokea hapa mimi sina la ziada. Langu jina ni Jafeti wa Mipango. Sambamba nasi kuna wengine wengi nyuma ya kamera akiwemo Augusto Tabibu. Nisema asalamu alaykum.